Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena. Kama unavyojua na tuna mastori mengi sana ambayo pia na trend kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Sasa tunaye mbea maarufu kupitia mitandao, namzungumzia Carrymastory na story ziko nyingi sana ambazo pia pengine hujawahi kuzipata, unazipata hapa hapa. Naye Carrymastory, mimi naitwa Roger Mastori. Kwa mara nyingine tena, Carry, inakuwaje?
Poa za kwako.
Uko vizuri?
Niko vizuri Roger.
Chungulia chungulia umbea.
Kama kawaida tuko kazini muda wote.
Umbea ni mwingi sana mjini.
Kabisa.
Nimeona utafute bana tuzungumzie kuhusiana na issue nzima ya ndugu yetu Harmonize. Harmonize bana, nimeangalia kwa jicho langu la tatu nikasema, Harmonize ina maana kweli maisha yake katika kupita pita kwake kote, kapita kwa Wolper, kapita kwa Sara, mahusiano yake ambayo pia yanajulikana, alipita pia kwa dada yetu Kajala. Ina maana kwanza Harmonize kweli ameshindwa kabisa kupata mwanamke mwingine, hamna mwanamke mwingine zaidi ya Kajala mpaka amtoe, ametoa nyimbo hii, nyimbo yake itakuwa ni ya pili.
Yeah.
Yeah, ambayo pia namzungumzia Kajala.
Yaani kumhusu Kajala ni kama nyimbo 4 yani kwenye Harmonize. Kwa sababu alivyokuwa naye kwenye mahusiano alimtungia tena nyimbo. Kabla hajaingia naye kwenye mahusiano alimtungia ile mtaji. Ndio ikamvuta, nitaubeba ni inamuhusu zote. Yaani kwenye kipindi alikuwa na Kajala alikuwa anatoa nyimbo kali sana. Kwa hiyo kwa Harmonize akiandika ngoma akiwa kipindi na Kajala, inakuwa hatari sana. Kurudiana kwao mimi natamani warudiane bwana. Lakini sasa kama ninavyosema kila siku, Harmonize atulie, aache utoto. Wafanye maisha. Yaani hakuna maisha mengine zaidi ya hayo. Umeona kabisa Watanzania wanawapenda, wanawasupport. Hapo katikati amejaribu kuwa na Poshi, lakini wapi? Poshi hajafanikiwa kuziba lile pengo la Kajala. Sijui Kajala na nyota gani. Ndio maana unaambiwa kuna muda ukikosea kuoa basi maisha yako yanaweza kuvurugika. Lakini ukipatia kuwa na mtu, sio kuoa tu, hata kwenye mahusiano naye, basi nyota yako ina shine.
Kitu gani cha special ambacho anacho Kajala mpaka Harmonize anashindwa kuvumilia? Yaani atazunguka lakini mwisho wa siku atarudi kwa Kajala.
Mimi cha kwanza ninachompongeza Kajala, sio mtu wa mdomo mdomo. Yaani huwezi ukamkuta anabishana bishana, wanachambana, hivi, au ameingia Snapchat amepost video ya ajabu, labda yuko na mwanaume na nini. Huwezi kumuona Kajala kwenye hizo moment. Yaani hicho ndo ninachompendea sana. Lakini pia nadhani Harmonize anavutiwa, ni mtu wa mazoezi, muda wote yuko active. Yaani sio mtu wa kisirani kisirani. Unajua kuna mtu unaweza ukaa naye lakini muda wote ni mtu wa moods. Hata mnaweza mkakaa hamna furaha yani muda wote. So nadhani chemistry zao zimeendana vizuri. Harmonize.
Sawa. Lakini kuna siku moja bana niliwahi kumsikia Juma akisema kwamba Harmonize, I mean, Kajala ana mwanaume wake ambaye pia yuko China na ni mahusiano ambayo pia yako very strong. Na imani pia hata Harmonize labda pengine alishawahi kusikiaga, lakini tu ni kiburi bana, haiwezekani bana, huyu mwanamke ni wa kwangu. Huoni kwamba labda pengine Harmonize anaweza kana anapoteza muda wake, lakini pia Kajala sasa hivi anaweza kaa mawazo yako kwa huyo mwanaume ambaye yuko naye.
Hapana, Kajala hana mahusiano sasa hivi. Juma tu aliamua kumchachafia Harmonize. Na ukikumbuka kwenye yale mashindano ya Kiba Cup sijui nini yale yalifanyika, aliwakutanisha pale, si ndo alipoumbuka? Akawakutanisha Harmonize na Kajala na wakarudiana. So nadhani Kajala ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano atakutambulisha kwamba mahusiano yangu utaona ni haya, utaona na post picha yuko na Harmonize, lakini toka ameachana na Harmonize hajawahi kuposti mwanaume mwingine.
Lakini pia siku ile Juma kwenye ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Mario, aliwakutanisha yeye na Kajala na Harmonize. Kesho yake tena akafanya interview Wasafi, Juma akasema kwamba hawapo kwenye mahusiano.
Juma anahangaika hangaika tu bwana. Wale yani wana asilimia chache sana wamebakiza kurudiana. Lakini kusema kwamba eti hawapo kwenye mahusiano ni watu ambao wanawasiliana kila siku. Unajua hata mimi nikiwa na mtu siwezi kuanza naye tu pap mahusiano. Tunaanza kuchat, tunazungushana, tuna na nini. Yaani wale kama wanaanza kutokozana upya. Kwa hiyo karibu karibu akikutumia, kutungia kinyimbo unafurahi. At the end of the day mkiachwa chumba kimoja mnakuwa wapenzi. Ndio kitu kitakachotokea kwa Harmonize na Kajala tena.
Harmonize hawezi kusoundisha, hawezi kumpiga sound Kajala kwa sababu mara nyingi tunamuonaga na wakati mwingine anatumia mara Kajala 3, mara Kajala 1, mara nini.
Sasa kwa Kajala unaweza ukaenda na nini akakuelewa. Kashatongoza toka na miaka 10 na ngapi huko. Uje sasa hivi mtu ana miaka 40 na uanze kusema eti oh, unajua mimi nakupenda. Hapana. Yaani pale ni tunacheza kwa property, ndio hivyo, kama anaweka nyumba, anaweka gari. So far mimi ningemshauri Harmonize ampe nyumba sasa hivi Kajala. Kajala asiingie kwenye mahusiano na Harmonize kama hakuna kitu ana kigain. Kwa sababu Yule mguu nje mguu ndani. Harmonize anaweza akakuwa na wewe kwenye mahusiano lakini akakufanyia drama mpaka ukaona ndo kama hivi ilivyotokea kwa Paula na nini, ukaona kabisa ni bullshit, unazipiga chini. Kwa hiyo ili niondoke sasa kwenye maisha yako, lakini niondoke na kitu ambacho kina thamani kwamba sikupoteza muda. Na nyumba na gari, si aliondoka na ile gari na akaliuza akabadilisha. Yeah, ndio hivyo.
Kwa maana hiyo sasa hivi Harmonize ili ampate Kajala lazima amjengee nyumba.
Yaani Kajala siende tena magari haya bwana, hizi sio nzuri. Sio kitu ambacho unaweza kukaa nacho muda mrefu.
Lakini pia nasikia lile penzi nani mtoto mtu anasema alitaki kabisa Paula, hataki kuona mahusiano ya Harmonize na Kajala.
Mimi nafikiri angekuwa alitaki lingeanzia kwenye birthday yake pale, angekuwa amemind sana.
Basi Harmonize pale alienda tu.
Alienda lakini walimtumia kadi ya mwaliko na yeye ndo alikuwa ni shughuli ya kwake. Shughuli ilikuwa sio ya Kajala, shughuli ni ya Paula. Mmemtumia mpaka kadi na katoto kanapeleka na gari, which means kwamba ulikuwa ushakunjua roho. Maana ilikuwa kikweli skendo ya Kajala, Harmonize na Paula ilikuwa sio nzuri. Yeah.
Okay. Sawa. Turudi kwa dada yetu Zailisa. Zailisa bana sasa hivi kachachuka, unamwona?
Kacharuka kweli, kumbe pale kwa Manara alikuwa Manara anambanabana. Sasa hivi ndo tumemuona sasa Zailisa ambaye ndo Zailisa. Yule kwa Manara alikuwa sio Zailisa yule. Alikuwa anaigiza maisha.
Sawa. Zailisa staili ya maisha ambayo anaishi sasa hivi, unahisi kwamba atapata tena mwanaume ambaye pia anaweza akamuoa?
Kwenye kumuoa, yupo, wanaume wapo. Kuoa hii ndoa ya kuoa tutaachana tu hapo mbeleni. Atapata.
Au kuna style fulani ya wanaume ambao pia labda pengine wanapenda wanawake wa namna ile waliochachuka chachuka ndo.
Yeah, wapo. Yaani Zailisa ni mwanamke mzuri sana, mrembo. Lazima tu atamuoa. Yeah.
Sawa.
Ataolewa.
Na hivi unaona nani mara nyingi akimpenda mwanaume kampenda kweli. Kuna yule mwamba kamchora mpaka tattoo.
Side.
Bwana Saidi.
Sasa pale kwenye tattoo tena Zailisa huko ndo tunasema ni utoto. Yaani mwanaume gani ambaye atakupenda kiasi hicho mpaka umchore tattoo?
Bigi.
Mapenzi yamekutana, yaani umetoka kwa Manara na muda gani Zailisa kwa Manara? Kutoka wameachana. Miezi mitatu imepita?
Miezi kama mitatu hivi nadhani.
Sina kumbukumbu. Juzi, yani mimi nakumbuka ni juzi, kama ni miezi ni miwili. Kaachana na Manara, katolewa furushi nje. Unaenda kumchora mwanamume mwingine. Sijui anamkomoa Manara, lakini ile ni anajikomoa mwenyewe. Pale akishaachana naye ile Side itageuka, itachora maua maua. Yeah.
Ndugu yetu pia Manara naye naona kama anaenda anarudi, naona tena Rushine na mambo ya comment na nini.
Manara nimekwambia niko hapa. Unazunguka zunguka we, unazunguka zunguka lakini utakuja tu. Mimi nataka nikupe story moja ambayo watu wengi hawaijui. Mimi Manara shehe kunitongoza. Unataka niapie kabisa?
Pia
Haki ya Mungu vile Mungu wangu ananiona. Manara mimi ashaye kunitongoza. Akaniita hapa kwenye apartment. Sema vyangu.
kaenda.
Sijawahi kwenda. Na hapo ndo nikaanza venga venga sema, sasa Manara mimi ananiita nini? Na I think ilikuwa miaka kadhaa nyuma kama miili mitatu.
Ilikuwa kabla Zailisa au baada?
Zailisa hayupo mjini. Zailisa hayupo kabisa kwenye cycle ya Manara. Yaani hayupo hata kwenye jua kali, hayupo popote. I think ilikuwa 2020 au 19. Ndo kipindi hicho Carrymastory niko hot. Akanizama DM. Akaniambia naomba namba yako. Nikampa. Nikajua huyu bwana mtu mkubwa ataniletea dili. Hapo yuko Simba. Ataniletea dili muda wote. Nikampa. Ananipigia simu, niko kwa Kitupe. Ananiambia njoo basi kwenye apartment hapa. Sasa the way anavyoniita nikasema hii hapa hamna biashara. Nikampiga chini. Nikasipokea tena simu zake. Yeah, ndo tu.
Sasa alikuwa anakuita labda kwenye apartment labda anataka mzungumze na nini.
Iseme uniiti hivyo. Yaani ukishaitwa watoto wa mjini wengi wanaitwa hivyo afu ndo wanaisha. Yaani ukishaenda umeisha.
Sasa kipindi kile ulikuwa unamkataa Manara, sasa hivi unamtaka tena.
Sasa ndo hivyo kwenye harakati kuna mtu stage yake ya kukua, labda kipindi jana unahangaika hangaika.
Ulikuwa utoto. Kwa hiyo lakini sasa hivi uko tayari.
Sasa hivi niko tayari na passport na kila kitu, kama tutaondoka, tunaondoka tu kwenye Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi akuitia kwenye apartment.
Sasa hivi hajaniita kwenye apartment yetu, kasema tu ni muda wangu bado. Kwa hiyo nitulie, nitulize mtori, nyama ziko chini. Yeah, kwa hiyo mimi nimetulia. Naona anarudi kwa Rushaina nini, yani anatapatapa. Unajua Zailisa kamwachia sana pengo kubwa Manara. Manara alimpenda sana Zailisa.
Yaani ile walikuwa wanaendana, yani tunazungumzia Kajala na Harmonize ni kama Zailisa na Manara. Yaani Manara atahangaika mno, lakini sijui kama atapata watu wa kuziba ile pengo la Zailisa. Mwanamke mzuri ameenda hewani, shape, mkienda sehemu mnatikisa, mnaangaliwa nyie. Ah, utampata wapi tena? Hata Rushaynah hajawahi kupata nyota hiyo. Yeah.
Okay. Sawa, tukizungumzia kuhusiana na issue nzima ya ndugu yetu Bwana Chibu, yuko Marekani sasa hivi, si ndio? Eh? Na shughuli zinaendelea, katoka sehemu nyingine kaenda Marekani, na sasa hivi tuweze kusema Diamond ameanza kujipata sasa. Au tuseme kwamba kwa sababu bana tour zile ni sio za nchi hii, hatujawahi kuona msanii wa Afrika anapata tour kama zile.
Kama ni kweli, lakini sio mseme amejipata. Diamond kajipata muda mrefu, lakini watu wa Afrika, watu wa huku kupata thamani vile Marekani ni changamoto, kwa sababu wa Marekani wengi hawaendi kwenye show za kina Diamond. Wale wanaoenda ni wa Kenya, wa Nigeria, wa Uganda, Burundi, Rwanda, Congo. Lakini huwezi ukamkuta eti Marekani ambaye anaenda kwenye show ya Beyonce au Jay-Z ameenda kwenye show ya Diamond. Hiyo hakuna. Tusidanganyane.
Watu wana diss kwamba kwa nini Diamond labda pengine zile show asingekuwa ameandaliwa yeye peke yake, wanasema maana yeye show sio ya peke yake, wana ile mara sio ilikuwa na Nigeria na hii ya Marekani, sio kwa sababu yuko na watu na nini, ameenda kama underground.
Niwaambie tu thamani ya Diamond ambayo amejiwekea ndio inamfanya akifanya vile vitu viweze kuwa virahisi kufanya kuna nini kutiki. Kujaza ile show ni the way sasa hivi anavyojiweka, anavyodress, anavyoishi, the way anavyokodi private jet, watu wanamuona, wanamuogopa, wanamheshimu. Kwa hiyo akifanya show lazima watu waende hata yuko nchi gani. So mi nadhani ni kitu kizuri. Alichoni surprise zaidi ni kumpandisha Two Face, ni kumpandisha nani Mr Flavour, ni kumpandisha Tiwa Savage, Patoranking. Wow, ile ni, yani ni kitu ambacho da sijui kwa Tanzania atakuja kufanya tena star gani. Yani haiwezekani. Ile ni kwa ajili ya status aliyojiweka Diamond sasa hivi. Na mimi ninampongeza sana kwa sababu ametoka kwenye ule uswahili, usanii wa kugombana na Watanzania. Sasa hivi yeye ni huyo ameondoka macha kina Marioo, Harmonize na Rayvanny. Kwa hiyo wao wenyewe wanatakiwa wajitafute. Hizi bifu bifu za kugombania hapa hazina hela. Zile show za kule Marekani watu wanatoa hela. Hawana longo longo. Hapo mnaweza kumwambia mtu njoo kwenye show yangu 15,000, yani mkawa mnashikana mashati.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila